Makundi ya wanawake na vijana wenye kampuni zisizokuwa na uwezo wa kifedha katika kaunti ya Kwale wanatarajiwa kufaidika na mikopo ya kibiashara kupitia hazina ya biashara ya Revolving Fund. Hii ni baada ya sheria ya hazina ya biashara kupitishwa na bunge la kaunti hiyo ili kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, akina mama na vijana waliounda kampuni zao. Gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema kuwa mikopo hiyo inalenga kuwawezesha wakazi kiuchumi na kukabili changamoto za ukosefu wa ajira katika kaunti hiyo. Achani amesema hayo baada ya kutoa zabuni ya shilingi milioni 3 ya urembeshaji wa mji wa manispaa ya Kinango kwa kampuni nne tofauti za eneo hilo.
Tunapeana kazi hapa, kazi nne siku hii ya leo, kazi ambazo ni za kuendeleza kubadilisha Kinango yetu. Kwanza tunapeana kazi ya beautification, yani kurembesha mji wetu wa Kinango. Na kazi ile hapo nyuma pengine ingekuwa kazi ambayo tungepatia mtu kutoka Mombasa ama kutoka Nairobi ama kutoka sehemu nyingine, lakini kwa sababu ya uongozi na kwa sababu ya sisi wananchi kuitikia mwito wa kuwa tuunde kampuni, kazi hiyo ya milioni 3 itabaki na kundi la kina mama wa kutoka hapa hapa Kinango.
Na katika plani ile ndio maana mnaona leo mji wetu wa Kinango kwanza umepata manispaa. Mji wetu wa Kinango unabadilika polepole. Ndio maana tunasema ni two term, ili ile ruwaza yake, manifesto yake ambayo alipanga kwa sababu watu wa Kwale aweze kuitimiza kwanza.
Natoa shukurani kwa serikali yetu ya kaunti ya Mama Fatuma Achani kwa sababu tulipewa fursa wakati tulipopata serikali yetu ya ugatuzi ikiongozwa na rais wetu ambaye ni mama, tukapata fursa ya kuunda vikundi na kufanya makampuni kwa ajili ya maendeleo.
Naam, na tukitoka huko mtazamaji.